Utakayepewa simu umepewa shilingi 500,000 ya CCM. Ndio thamani ya ile simu. Shilingi 500,000. Lakini lingine mwenyekiti, tukishamaliza hapa tutanunua simu za kata za Tunduma. Nazo sasa zitakuwa 14. Maana inahitajika milioni 7 nyingine. Mpigie makofi mwenyekiti. Hali hii tunayofanya leo haipo Tanzania. Mkaangalie vyombo. Inaweza kuwa wilaya ya kwanza Tanzania kufanya tukio hili. Mimi nilikuwa najiulizaga kwa nini walichagua mwenyekiti mwenye upala afu mdogo? Sisi oye! Anaweza kuwa mwenyekiti wa kwanza Tanzania kugharimia na kufundisha watu wanaoingia kwenye mtindo mpya wa CCM katika nchi nzima.
Ili tusiwabebeshe mizigo ya nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanachama aliyoko kwenye ubalozi fulani, tawi fulani, shina fulani amelipa ada. Tukalifanya hili ambalo katibu amelizungumza la kuhakikisha tunashauriana kwa pamoja. Maana haya mambo sifanyi peke yangu. Kama mwenyekiti ni dereva nayeongoza hili jahazi kuhakikisha tunaimba wimbo mmoja. Kwa hiyo tumeendelea kuimba huu wimbo mmoja kuanzia ngazi ya secretariat, lakini kamati ya siasa mpaka kufikia hapa tulikofika. Simu hizi zilizonunuliwa sio mali ya mwenyekiti wa CCM, ni mali ya Chama cha Mapinduzi kama alivyosema katibu. Lakini na namna ambavyo tutatakiwa tuitumie, mazingatio yawe makubwa. Lengo la Chama cha Mapinduzi wilaya Momba, tunataka tuwe mfano kama ni mkoa tayari, lakini kwenye kanda tushapiga bao, lakini sehemu kubwa ya Tanzania tusomeke Momba kama Momba, kwamba sisi ni watu ambao kama kuna viongozi wa jumuiya wakienda kwenye vikao wasikie neno Momba kwa mfano mzuri. UWT wazazi wasikie Momba ikitajwa. Mheshimiwa Chikoti hapa ni mjumbe wa vikao vya juu, akienda huko asikie Momba ikitajwa kwa mifano inayopaswa kuigwa. Lakini tuliona njia pekee ya kufika huko tunakopatarajia ni kulifanya hivi. Kwenu nachowaomba ni kuniahidi tuko pamoja na tutaendelea kuimba wimbo mmoja kwa pamoja. Ndio. Tuko pamoja na tutaendelea kuimba wimbo mmoja. Ndio. Nachowaomba na nachotarajia kutoka kwenu, kila mtu na jukumu atakalopewa sasa alifanye ni sehemu ya familia yake. Uone kwamba ni dhambi kubwa utakapokuwa unalala kutotimiza wajibu wako. Tumewapa heshima kubwa sana sana. Naweza nikadeclare hapa kabla hata sijamaliza kufungua hiki, sijaanza kufungua kikao, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo viongozi wenu tulioko mbele tuliwaahidi wakati wa uchaguzi, zaidi ya asilimia 90 tumeshatekeleza. Tumefanya ziara, tumefanya mikutano, lakini tunafanya haya kubwa kuhakikisha tunakuwa ni watu wamoja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndio kubwa ambalo mpaka sasa na kila sababu ya kuwasifu, na naomba mjipigie makofi kwa jambo kubwa mnalofanya. Jambo hili mnalofanya ni kubwa na ndilo ambalo wanasiasa wengi wanapoomba nafasi ni kigezo cha kupatia kura, kwamba mkinichagua nitahakikisha navunja makundi, mkinichagua nitahakikisha tunakuwa wamoja. Sasa tusiwe ni watu wenye matabaka. Hizi ndio ahadi zetu sisi wanasiasa. Lakini ninachokiona leo ni mfano wa kila mtu kavaa shati la kijani na suruali nyeusi, wote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuruni sana kwa sababu mnatutia moyo sisi watu wa meza kuu. Ndugu zangu viongozi, kama alivyosema katibu, tumeanza huku Sio kwa sababu wale hawana kibali au hawana maana sisi kuanza kule jimbo la Tunduma. Ni kama nilivyosema mwanzo, mafunzo tulianza kule. Leo kugawa simu kwa viongozi kwa kata, kila kata tuanze hapo. Hapo vipi? Hapo vipi? Tuko pamoja? Nani kama sisi?
Hakuna.
Nani kama mwenyekiti? Nani kama katibu?
Ipeni raha mwenyekiti, ipeni raha. Ipeni raha. Ipeni raha, kamati ya siasa ipeni raha. Ipeni raha, CCM ipeni raha. CCM oye!
Mazoea tuache, tupige kazi. Baada ya kusema hayo, niwatakie sasa mafunzo mema.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.